Hapa ndo msimamo namna ambavyo upo mara baada ya Young Africans pamoja na TP Mazembe kucheza mchezo wao wa tatu kunako kundi. Hapo ni kabla pia ya kushuhudia mchezo kati ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani na MC Alger. Al Hilal Omdurman nafasi ya kwanza akiwa amecheza michezo miwili akiwa na pointi zake 6. MC Alger nafasi ya pili akiwa amecheza michezo miwili na pointi zake 4. TP Mazembe nafasi ya tatu akiwa amecheza michezo mitatu ana pointi 2. Young Africans nafasi ya nne au ya mwisho akiwa amecheza michezo mitatu akiwa na pointi zake 1. Ukitazama hapo anadaiwa magoli 4 hadi hivi sasa. Ndio mchezo umetamatika hivyo, Young Africans akiweza kutoa sare dhidi ya TP Mazembe dakika za jioni kabisa, Yanga akiweza kusawazisha goli kupitia mchezaji Prince Mpumelelo Dube, kitu ambacho kimerejesha matumaini kidogo, tunaweza kusema hivyo, kwa wananchi Young Africans kuona bado kuna nafasi ya kupambana na kufanikiwa kutinga hatua ya robo finali. Nikukumbushe tu kwamba Young Africans katika msimu uliopita ambao walitinga hatua ya nusu finali katika michezo mitatu ambao walicheza waliweza kuambulia alama 2 hadi michezo mitatu inatamatika waliweza kuwa na pointi 2, lakini Young Africans walifuzu hatua ya robo finali wakiwa na pointi zao 8. Sasa hivi mambo ni tofauti katika michezo mitatu ya hivi sasa, Young Africans wana alama 1 hadi hivi sasa, lakini ukitazama kundi kuna namna ambavyo utofauti upo na msimu ambao uliweza kupita. Ukitazama hapa hadi hivi sasa MC Alger ana pointi zake 4, Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani ana pointi zake 6. Hawa ndio wanaonesha kwamba kuna kitu ambacho mchezo wao ukienda kupigwa itaamua nafasi ya Yanga kwenda kuendelea kupambana, kwa sababu MC Alger kama atashinda mchezo atakuwa na alama zake 7 na kukaa kileleni pale, lakini Al Hilal ya Omdurman kutoka Sudani kama atashinda atakuwa na alama zake 9, lakini kama hawa watatoa sare Al Hilal atakuwa na alama 7, lakini MC Alger atakuwa na alama 5. Itabakia michezo mitatu ambayo itaenda kuamua kati ya timu zote hizi mbili wa nne watachanga vipi karata zao katika michezo ambayo imesalia ili kuamua namna gani wanaenda kutinga hatua ya robo finali. Nafasi ya Yanga ndio hii hapo hivi umeitazama, tuambie maoni yako. Nafasi ya Yanga kwenda kufuzu hatua ya robo finali ipo kwa asilimia kiasi gani, na namna ambavyo performance ya Yanga umeitazama kwa kiasi kikubwa. Michezo ya nyumbani Yanga ambao wamesalia nayo ni dhidi ya TP Mazembe, lakini pia ni dhidi ya MC Alger, lakini mchezo ugenini ni dhidi ya Al Hilal Omdurman kutoka Sudani ambaye aliondoka na alama 3 mbele ya Yanga akiwa nyumbani kwa Yanga. Tuambie maoni yako, lakini kubwa tu endelea kuwa mwanafamilia wa Mtanange TV kwa kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.